Mimi ni mwembamba, sasa pressure imetoka wapi? Sikiliza wewe, pepo la pressure linaingia kama volume ya plasma imeongezeka au umeishi lifestyle ambayo inachakaza njia.
Nita. Ndio. Sawa. Za damu kupita.
Ndiyo, si mishipa ya damu jivu.
Kuna mtu bwana anahangaika na presha, anatamani ile upepo liondoke, ila shida yake ni moja, amekariri kwamba presha hiyo amerithi kutoka kwa wazazi.
Ndio. Hapo sasa ukafikiri ni yeye, wanakalilishwa chifu.
Eh, ehe, eh.
Oh, urithi wanakalilishwa.
Kwa hiyo na yeye amelipokea ile pepo.
Sasa wewe mtu azaliwe leo akuwe mpaka miaka 30 sijui 40, unaelewa vizuri, pepo liingie, umelisi umelisi.
Sawa. 40. Eh.
Ah, wewe kama pepo amelilisi kwa ili jitokeze miaka hiyo
Hiyo 40 tusilione wakati amezaliwa, mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu.
ndiyo linakuja huko adati kwenye adulthood, adulthood.
Tunakuja kuliona ukiwa na miaka 40. Tuti hatuna hicho kitu.
Wewe chifu wewe. Sasa wewe kuna babu na bibi yake, kuna baba na baba yake, unaelewa vizuri chifu.
Sawa. Ndio.
Labda mmoja wapo kati ya hawa aliishi maisha ambayo yanaingiza pepo la pressure, unaelewa vizuri.
Pepo ndani ya mwili sawa, akalipata
Haya, baba na baba yake wamezaliwa, wako watano, wako 10, nini, yeye peke yake ndo analo, ila mtu yuko busy kwa umelilisi, umelilisi.
10 peke yake kali.
Ah, ah. Sikiliza hapa, watu wanarithishana lifestyle.
Ishara mtindo wa maisha wanaishi inayofanana.
Kacha hiyo chifu, wewe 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 wewe, hiyo kacha.
Ehe,
Yule alikuwa ni mwembamba sana, fura, mwili unaanza ku withhold water, tunasema water retention.
sawa, anafura kabisa.
Yaani ukiona mtu amehika chifu, ina maana mwili wako una kiwango kingi cha maji.
Oh,
Sasa si ndio maana, ina maana kwa sababu yale maji yale yanaenda kucontribute kwenye plasma volume,
ndio kiwango cha ujazo katika mishipa ya damu.
damu inaongezeka chifu we. Ndio maana sasa moyo unalazimika kutumia nguvu nyingi kuisukuma ile damu kwa sababu imeongezeka kiwango.
Ehe, nyingi kusukuma.
Hiyo inaongezwa na lifestyle ya mtu, sio urithi wowote.
Anayoishi hamna urithi, haijawahi.
Wewe unarithi volume ya damu wapi? Mungu aliumba normal volume.
Sawa.
Wewe ukiishi mtindo wa maisha ambao unaongeza hiyo volume, lazima pepo la pressure likusumbue.
Ndio linakupata.
Mbona principle hiyo ni nyepesi? Mtu mwingine ni mwembamba.
Sawa.
Mimi ni mwembamba, sasa pressure imetoka wapi? Sikiliza wewe, pepo la pressure linaingia kama volume ya plasma imeongezeka au umeishi lifestyle ambayo inachakaza njia.
Nita. Ndio. Sawa. Za damu kupita.
Ndiyo, si mishipa ya damu jivu. Wewe Mungu amekwambia, Mungu, kula protini vizuri, kula essential fats vizuri, kula vitamini, kula minerals, kula sukari iwe normal.
Sawa. Sawa.
Yeye anakoroga hapo, anabukia, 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 anajikuta kwenye damu yake imehifadhi makorokoro kibao, free radicals humo humo.
Sawa. Bugia. Sawa. Wow. Sawa. Ziko za kutosha.
Zile nazo sasa zikiwa nyingi, nataka zinaenda kuharibu ile endothelium, ule ukuta wa ndani wa njia ya nini, mishipa ya damu mule ndani inasababisha kitu kinaitwaga inflammation.
Ehe. Ndio. Kuta. Utanukaji au uvimbaji.
Wewe wewe wewe, inflammation ikitokea mule kwenye mishipa ya damu, tayari unakuta zile kuta zake tunaitaga endothelium haiwezi kuzalisha nitric oxide.
Aki. Ndio.
Hasa nitric oxide ni chemical ambayo Mwenyezi Mungu aliiweka mle automatically kwa ajili ya wewe mshipa wa damu hapa panuka, hapa fanya hivi.
Ndio. Sawa. Sawa. Enka.
Ni hiyo ndio taratibu sasa hiyo.
Ehe. Kutanuka na kusinyaa kwa mishipa ya damu.
Ndiyo. Kwa mtu ambaye sasa amevuruga vuruga humo ndani, unakuta hiyo nitric oxide haizalishwi.
Aha. Ndio. Kwa hiyo inabakia njia kwenye aina
Ni hivi tu chifu, ni hivi tu chifu, unaelewa? Ni hivi tu.
ukakamaaji wa mishipa.
Oh. Damu inakuja hivi, hapa napo kuna kigingi gani hapa?
Ehe. Yaani ilitakiwa itanuke kidogo, hamna.
Unaelewa? Haitanuki. Naona kuna sasa pepo linafanyeje?
Linapanda.
Oh, anza kwamba umerithi, hakuna cha urithi, ni lifestyle.
Kuna lifestyle.
Na ndio maana sisi hapa kwenye kliniki ya Kimungu we give you new lifestyle.
Ndio. Lifestyle.
Tumeanzia hapa Mwanza, Tanzania, tumeweka ofisi nyingine pale Dar es Salaam Manzese, TikTok Usangi House.
Sawa. Ndio.
Uko Afrika, nchi yoyote, leta pepo hapa, kufyatua tu.
Sawa.
My friend, stay healthy, be productive.